Zaidi ya Wapalestina 57 wameuawa kwa mashambulizi ya Israel ukanda wa Gaza. Umoja wa Mataifa wasema raia 91 wa Sudan waliuawa Darfur mwezi Septemba. Na Urusi imeshambulia vikali miundombinu ya nishati ya Ukraine. Habari kamili. Ukanda wa Gaza. Wapalestina wasiopungua 57 wameuawa kutokana na mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza Alhamisi pekee. Kulingana na mamlaka za afya, watu 29 wameuawa kusini mwa ukanda huo, wakati 16 wameuawa kwenye mji wa Deir al-Balah. Watu wengine 14 wameripotiwa kuwa wameuawa katika maeneo wanajeshi wa Israel waliko karibu na mahali pa kugawa misaada. Haya yanajiri wakati waratibu wa boti za kupeleka misaada Gaza wakisema kuwa Israel imeizuia boti ya mwisho leo Ijumaa. Boti hiyo imezuiliwa ikiwa umbali wa karibu kilomita 78 kutoka Gaza. Taarifa hiyo imetolewa kupitia chaneli ya Telegram ya waratibu wa misaada na kuongeza kuwa jeshi la Israel limezizuia boti zote 42 zilizokuwa zikipeleka misaada katika ukanda wa Gaza. Khartoum. Umoja wa Mataifa umesema raia wasiopungua 91 waliuawa katika kipindi cha siku 10 mwezi uliopita katika mji wa El Fasher uliozingirwa na wanamgambo wa RSF nchini Sudan. Umoja wa Mataifa umetoa takwimu hizo jana Alhamisi na kuongeza kuwa raia hao waliuawa baada ya mfululizo wa mashambulizi kupamba moto kati ya jeshi na wanamgambo wanaopigania kuutwaa mji huo. Kuhusu ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa Alhamisi, msemaji wa ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu Umoja wa Mataifa Volker Turk, Seif Magango, ameeleza kuwa
UN High Commissioner.
Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk anatoa wito wa kuchukua hatua za haraka ili kuzuia mashambulizi makubwa zaidi ya kikabila na kikatili huko El Fasher, wakati wanamgambo wa RSF wakifanya juhudi za kuchukua udhibiti wa jimbo la Darfur Kaskazini.
Darfur State.
Hali ya kiutu mjini El Fasher ni mbaya huku mashirika ya kimataifa yakihimiza hatua za haraka za kuwalinda raia na kusitisha mapigano. Kiev. Urusi imefanya mashambulizi makubwa dhidi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine katika maeneo kadhaa usiku wa kuamkia leo Ijumaa. Hayo ni kwa mujibu wa Wizara ya Miundombinu ya Ukraine. Kulingana na mamlaka nchini humo, Urusi ilifanya mashambulizi kwa kutumia droni 381 na makombora 35 yaliyoilenga miundombinu hiyo kwenye mikoa ya Kharkiv na Poltava iliko mitambo mikubwa ya kuzalisha gesi. Kufuatia mashambulizi hayo, kampuni kubwa zaidi binafsi ya mafuta na gesi ya Ukraine DTEK imetangaza kupitia jukwaa la X kuwa imesitisha shughuli zake katika baadhi ya vituo vyake kwenye mkoa wa Poltava baada ya mashambulizi ya Urusi. Munich. Jeshi la polisi nchini Ujerumani limesema safari za ndege katika uwanja wa ndege wa Munich zinaendelea baada ya kusimamishwa kwa muda Alhamisi usiku. Zilisimamishwa kutokana na ripoti za kuonekana kwa droni katika anga ya uwanja huo. Kulingana na polisi, watu kadhaa waliripoti kuwa wameona droni karibu na uwanja huo. Uongozi wa uwanja wa ndege wa Munich umesema ndege 17 zilishindwa kuanza safari na kuathiri karibu wasafiri 3,000. Ndege 15 zilizokuwa zimepangiwa kutua uwanjani hapo zilielekezwa katika viwanja vya ndege vya Stuttgart, Nuremberg, Vienna na Frankfurt. Mamlaka ya kudhibiti safari za anga ya Ujerumani imesema kutatizwa kwa shughuli za usafiri kumetokana na droni kushuhudiwa katika viwanja vyote nchini humo kumeongezeka pakubwa. Hatimaye Caracas. Venezuela imekosoa kile ilichokiita uvamizi haramu uliofanywa na ndege za kivita za Marekani. Kumradhi, Venezuela imekosea kile ilichokiita uvamizi haramu uliofanywa na ndege za kivita za Marekani katika eneo inalolidhibiti.
Wizara ya Ulinzi na ya Mambo ya Kigeni zimesema mifumo ya anga ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Maiquetia ilizibaini ndege za Marekani zikiwa kilomita 75 kutoka pwani. Mwezi uliopita Rais Donald Trump alipeleka ndege na manuari 8 nchini Puerto Rico ambayo ni nchi ya Karibiki iliyo chini ya himaya ya Marekani. Hatua hiyo ni sehemu ya operesheni yake ya kukabiliana na dawa za kulevya. Marekani imezishambulia meli kadhaa za Venezuela katika eneo hilo wiki za hivi karibuni na kuwaua watu 14 wanaodaiwa kuhusika kusafirisha dawa za kulevya kuelekea Marekani. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro, hata hivyo, amekanusha madai hayo na kumtuhumu Trump kuwa anataka kufanya mabadiliko ya kiutawala. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW hapa mjini Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Tumekuandalia mengi msikilizaji kwenye dunia yetu mchana huu, ukiwa ni uchambuzi wa kina wa ripoti mbalimbali kuhusu maswala yanayojitokeza ulimwenguni wakati huu, ikiwa ni mashambulizi ya anga ya ardhini ya jeshi la Israel yameua takriban Wapalestina 57 huko Gaza. Tutakupa zaidi kuhusiana na hilo, lakini tutakuarifu pia kuhusu hali ilivyo katika mgogoro kati ya Urusi na Ukraine. Na joto la kampeni linazidi kuongezeka kuelekea uchaguzi wa Oktoba 29 nchini Tanzania, kuanzia mitandaoni hadi kwenye mikutano ya hadhara. Na Ujerumani inaadhimisha miaka 35 ya muungano wa iliyokuwa Ujerumani Mashariki na Magharibi. Karibu tuwe sote. Tuanzie Mashariki ya Kati ambako mashambulizi ya anga na ya ardhini ya Israel yameua Wapalestina wasiopungua 57 katika ukanda wa Gaza. Taarifa ya maafisa wa huduma za afya katika eneo hilo imesema kuwa baadhi ya vifo viliripotiwa katika eneo lililotengwa na jeshi la Israel kwa ajili ya usambazaji wa misaada ya kibinadamu. Wakati huo huo, kundi la Hamas limesema bado linatafakari majibu yake kwa pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kumaliza vita vya Gaza. Taarifa kamili na Saleh Mwanamilongo.
Takriban watu 29 wameuawa kwa risasi za jeshi la Israel kusini mwa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa maafisa wa hospitali ya Nasser ni kwamba watu 14 kati yao waliuawa katika kitengo cha jeshi la Israel. Katika mji wa kati wa Deir al-Balah, maafisa wa hospitali ya Al-Aqsa wamesema walipokea mili ya watu 16 waliouawa katika mashambulizi ya Israel. Kwa upande wake, shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limeripoti kuwa mtaalamu wake wa tiba aliuawa wakati akisubiri basi huko Deir al-Balah katika shambulio lililowajeruhi vibaya watu wengine wanne. Daktari Mohamed Al-Mahruk, naibu mkuu wa idara ya tiba ya viungo kwenye hospitali ya Al-Aqsa, amesema hospitali hiyo imezidiwa na wagonjwa.
بخصوص اللي هو
Changamoto tunazokabiliana nazo kwa sasa ni ukosefu wa vifaa na rasilimali pamoja na idadi kubwa ya wagonjwa na msongamano, jambo linalotufanya tushindwe kutoa huduma bora kadri ya uwezo wetu.
أفضل شكل ممكن.
Hospitali nyingine ziliripoti vifo vingine kadhaa kutokana na mashambulizi ya Israel. Hakukuwa na tamko la haraka kutoka kwa jeshi la Israel ambalo husema linawalenga wapiganaji tu na kulilaumu kundi la Hamas kwa kuhatarisha raia kwa kuendesha shughuli zake katika maeneo yenye watu wengi. Huko mjini Geneva, shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema leo kwamba akina mama na watoto wachanga huko Gaza wanakabiliwa na hali mbaya sana, wakati hospitali ya Nasser iliyoko kusini mwa ukanda huo imezidiwa na wagonjwa wanaokimbia kutoka kaskazini. Huku hayo yakijiri, afisa mmoja wa kundi la Hamas ameliambia shirika la habari la AFP leo Ijumaa kwamba kundi hilo bado linahitaji muda wa kuchunguza mpango uliotolewa na rais wa Marekani Donald Trump wa kumaliza vita vya Gaza. Afisa huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema Hamas bado inaendelea na mashauriano kuhusu mpango wa Trump. Kwa upande wake, Mohamed Nazal, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, amesema kwamba mpango huo wa amani una vipengele vinavyotia wasiwasi. Wakati huo huo, Israel imezuia sehemu kubwa ya meli zaidi ya 40 zilizokuwa kwenye msafara wa misaada uliokuwa ukifuatiliwa kwa karibu na uliobeba misaada ya kibinadamu kwa Wapalestina. Wizara ya mambo ya nje ya Israel imesema kwamba wanaharakati waliokuwa ndani ya meli hizo, wakiwemo Greta Thunberg na wabunge kadhaa wa Ulaya, Wako salama na wanapelekwa Israel kuanza taratibu za kuwarejesha makwao.
Alikuwa ni Saleh Mwanamilongo akituondoa huko Mashariki ya Kati na kutupa nafasi ya kuangazia mzozo mwingine hapa barani Ulaya. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa onyo kali kwa Marekani kuhusu uwezekano wa kuongezeka vita kati ya Urusi na Ukraine endapo Washington itaipatia makombora ya masafa marefu aina ya Tomahawk Kiev. Na haya yanajiri wakati Moscow ikiendeleza mashambulizi yake ya droni katika maeneo tofauti ya Ukraine na Rais Volodymyr Zelensky akiishutumu nchi hiyo kwa kutishia usalama wa dunia baada ya mashambulizi ya Urusi kusababisha umeme kukatika katika kinu cha nyuklia cha Chernobyl. Amina Abubakar anayo taarifa zaidi.
Putin amesema kutolewa kwa makombora hayo kutamaanisha Marekani imejiingiza moja kwa moja katika vita vyake na Ukraine. Ameielezea hali hiyo kuwa hatari, akifafanua nguvu ya makombora hayo na uwezo wake wa kuidhuru Urusi. Rais Vladimir Putin pia amesema utoaji wa makombora hayo hautabadilisha mwelekeo wake katika uwanja wa vita, lakini bila shaka utayatia doa mahusiano yake na Marekani na kufungua nafasi ya mgogoro kutanuka zaidi. Amesisitiza kuwa Urusi siyo dhaifu na iko imara katika maamuzi yake.
Historia yetu imedhihirisha kwamba udhaifu haukubaliki kwa sababu unajenga majaribu. Kuna fikra kwamba swala letu lolote ni lazima lisuluhishwe kwa kutumia nguvu. Nataka niseme kwamba Urusi haitaonyesha udhaifu kamwe au kutokuwa na maamuzi sahihi.
Kiongozi huyo wa Urusi amesema nchi yake itaimarisha mfumo wake wa kujikinga na makombora ili kuzuia aina yoyote ya makombora itakayovurumishwa nchini mwake. Matamshi yake yamekuja baada ya ripoti za vyombo vya habari kwamba Marekani inafikiria kutoa makombora ya masafa marefu aina ya Tomahawk kwa Ukraine. Huku hayo yakiarifiwa, Urusi bado imeendelea na mashambulizi yake katika maeneo mbalimbali ya Ukraine. Usiku wa kuamkia leo imeshambulia miundo mbinu ya nishati ya taifa hilo. Wizara ya nishati ya Ukraine imesema Urusi ilishambulia kwa droni 381 pamoja na makombora 35 ikilenga miundo mbinu yake mashariki mwa mji wa Kharkiv na katikati ya jimbo la Poltava iliko mitambo mikubwa ya kuzalisha gesi. Hakuna taarifa zaidi zilizotolewa kuhusu hasara ya mashambulizi hayo katika maeneo hayo muhimu. Siku ya Jumatano, mashambulizi mengine ya droni kutoka Urusi yaliyolenga kaskazini mwa Kiev na mji wa Chernihiv yalisababisha umeme kukatika katika kinu cha nyuklia cha Chornobyl. Kutokana na hilo, Rais Zelensky alishutumu Urusi kutishia usalama wa dunia kwa kukishambulia kinu hicho. Zelensky alisema kila siku Urusi inalenga kurefusha vita viliopo, imekataa kutekeleza kikamilifu usitishaji wa vita na imeendelea kushambulia miundo mbinu ya nishati ya Ukraine ikiwemo mitambo ya nyuklia, akisema hicho moja kwa moja ni kitisho sio tu kwa Ulaya bali kwa dunia nzima. Kwingineko, uwanja wa ndege wa Munich nchini Ujerumani umefunguliwa tena na operesheni kuendelea kama kawaida. Ulifungwa kwa muda leo Ijumaa kufuatia droni kuonekana angani, ikiwa ni kisa cha hivi karibuni baada ya tukio kama hilo kushuhudiwa katika viwanja vya ndege vya Denmark, Norway na Poland. Romania na Estonia zimeinyoshea kidole cha lawama Urusi ikisema imehusika na matukio hayo, madai ambayo Urusi imeyakanusha vikali.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni saa 7:15 kwa saa za huko Afrika Mashariki. Msikilizaji, asante kwa kuendelea kuitegea sikio na kuifuatilia DW Kiswahili kwenye YouTube na vilevile Facebook na hata mnaotusikiliza kwenye redio mbalimbali wa shirika huko Afrika Mashariki na Kati. Na tuelekee barani Afrika kwa kuitazama Sudan. Kundi la RSF nchini Sudan limeua watu 91 katika mji wa El Fasher katika jimbo la Darfur ndani ya siku 10 zilizopita. Mapigano ya hivi karibuni baina ya kikosi cha wanamgambo wa RSF na makundi ya wapiganaji wanaoiunga mkono serikali yamesababisha uharibifu mkubwa na vifo. Mengi zaidi anaarifu Silvanus Karemera.
Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la habari la Associated Press, mfululizo wa mapigano hayo kati ya jeshi la RSF na wapiganaji wanaoiunga mkono serikali yamekuwa yakiendelea kwa muda sasa. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema kwamba angalau watu 40,000 wameuawa huku wengine zaidi ya milioni 12 wakiyakimbia makazi yao. Kwa upande mwingine, watu milioni 24 wanakabiliwa na uhaba wa chakula na huduma nyingine muhimu. Mji wa El Fasher ambao ni mji mkuu wa jimbo la kusini mwa Sudan la Darfur Ni ngome kubwa na ya mwisho ya kundi la RSF lenye ushawishi mkubwa huko Darfur na katika jimbo la Kordofan. Mkuu wa kamisheni ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu Volker Turk amesema kwamba kitongoji cha Daraga Oula katika mji wa El Fasher kilikabiliwa na mashambulizi makubwa ya RSF kati ya tarehe 19 na 29 za mwezi uliopita wa 9 kwa ndege za drone na maroketi ya ardhini. Watu kutoka mashirika ya misaada pia katika eneo hilo wamethibitisha kuwepo kwa hali mbaya. Turk amehimiza kuwepo kwa juhudi za makusudi na za haraka kusimamisha mzozo huu kwa sababu sasa wapiganaji wanalenga makazi ya raia wasio na hatia. Seif Magango ambaye ni msemaji wa ofisi ya kamishna wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu ameonya kwamba huenda kukawepo mashambulizi zaidi kutokana na kuendelea kujipanga kwa kundi la RSF.
Recent reports indicate that the RSF is pre-positioning.
Hivi karibuni ripoti zinaonyesha kwamba RSF inajiweka tayari kwa kutumia ndege zisizo na rubani za masafa marefu katika eneo la kusini mwa Darfur Kusini. Pande zote na nchi wanachama zenye ushawishi wa moja kwa moja katika matukio yanayotokea lazima zichukue hatua za haraka kuzuia uhalifu na mauaji ya halaiki.
Safe and voluntary passage of civilians must be ensured all parties and member states with direct events on the ground must
Na pande zote kwenye mgogoro huu lazima ziruhusu misaada ya kibinadamu kuingia mjini.
parties to the conflict must allow humanitarian aid into the city.
Katika mji mwingine wa Tawila ulioko umbali wa kilomita 60 kutoka El Fasher, shirika la madaktari wasio na mipaka MSF linaendelea na kazi ngumu ya kuwahudumia wagonjwa na majeruhi waliofanikiwa kukimbia mji wa El Fasher. Wengi wanafika katika eneo hilo wakiwa wamedhoofika sana kwa kukosa maji mwilini, utapia mlo, kubakwa na mateso mengine. Serikali ya Misri ambayo ni jirani wa karibu wa Sudan, kwa upande wake jana ilitoa kauli kwamba inajiandaa kuchangia katika suala zima la kutatua mzozo wa Darfur. Waziri wa mashauri ya kigeni wa Misri Badr Abdelatty ameyasema hayo baada ya kufanya mazungumzo na mwenzie wa Sudan Mohi Eldin Salem.
Nam, hiyo ndio hali ya huko El Fasher katika jimbo la Darfur nchini Sudan, kama alivyoripoti Silvanus Karemera akiwa huko Kigali nchini Rwanda. Na hapa Ujerumani, msikilizaji, leo nchi hii inaadhimisha miaka 35 tangu zilizokuwa Ujerumani Mashariki na Magharibi zilipoungana na kuwa nchi moja tena. Na hata hivyo bado tofauti zinaonekana kati ya sehemu hizo mbili, hata miongoni mwa watu waliozaliwa baada ya muungano. Kamishna mpya kwa ajili ya Ujerumani Mashariki anajaribu kufafanua sababu ya kuendelea kwa mgawanyiko huo katika ripoti hii inayosomwa studioni na Daniel Gakuba.
Elisabeth Kaiser alizaliwa mwaka 1987 katika mji wa Gera katika jimbo la Thuringia, wakati huo ikiwa Ujerumani Mashariki. Miaka miwili baadaye ukuta wa Berlin ulianguka na tarehe 3 Oktoba mwaka 1990 iliyokuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Ujerumani ikatupwa katika kapu la historia. Sikuwa na ufahamu kuweza kushuhudia kipindi cha muungano, ila simulizi za wazazi na mababu ndizo zimejenga mtazamo wangu, anasimulia Elisabeth Kaiser katika ripoti ya mwaka iliyowasilishwa mjini Berlin siku ya muungano, ikiakisi maoni ya vijana kutoka mashariki na magharibi mwa Ujerumani. Hiyo ni ripoti ya kwanza kwa mwanasiasa huyo wa chama cha SPD mwenye umri wa miaka 38 ambaye aliteuliwa kuwa kamishna wa Ujerumani Mashariki mwezi Mei mwaka huu baada ya serikali mpya kuingia madarakani. Katika ripoti yake ya hivi karibuni, kamishna huyo msomi wa sayansi ya siasa anajikita juu ya uzoefu wa vijana wa Ujerumani miaka 35 baada ya muungano. Kichwa cha habari cha ripoti hiyo kiko katika muundo wa swali ambalo tayari linadokeza mgawanyiko kwa misingi ya mashariki na magharibi. Je, vijana wanakulia katika mazingira sawa? Jibu rasmi kwa swali hilo ni ndiyo, kwa sababu hivi sasa kuna nchi moja ya Ujerumani. Sisi watoto wa miaka ya mwisho ya 1980 hadi miaka ya 1990 ni kizazi cha kwanza kilichojumuika katika Ujerumani iliyoungana, anasema Elisabeth Kaiser katika utangulizi wa ripoti yake ya mwaka. Hata hivyo, kwa wale wanaozaliwa upande wa mashariki, kwao sio tu swala la kijiografia, ni swala pia linaloshawishi namna mtu anavyojitambua, anasisitiza. Akinukuu kile kijulikanacho kama ripoti ya uwiano, Elisabeth Kaiser anasema katika miji midogo na vijiji, usafiri wa umma na vituo vya afya sio tena huduma yenye uhakika. Juu ya hayo, kipato cha wengi kiko chini ya wastani na wengi wao wanajikuta wakitegemea msaada wa serikali. Hali ya uchumi ni bora upande wa magharibi ikilinganishwa na mashariki, anasema Elisabeth Kaiser katika ripoti yake hiyo. Eneo jingine ambalo Ujerumani Mashariki inajikuta nyuma ni umri wa watu.
ambapo sehemu ya wakazi vijana ni ndogo kuliko kiwango cha kitaifa. Ni hali inayowaathiri vijana wa mashariki hadi ukubwani, kwa sababu hawawezi kutegemea msaada kutoka kwa wazazi wao kama wale wa upande wa magharibi. Ni kwa mantiki hiyo anapotoa hoja kuwa mjadala kuhusu mabadiliko ya kodi na urithi siyo jambo baya. Kaiser anarejelea mapendekezo yaliyotolewa na wataalamu wa taasisi ya utafiti wa kiuchumi ya Ujerumani miaka michache iliyopita kwamba serikali inapaswa kuwapa vijana wote watu wazima euro 20,000 kama urithi wa msingi wenye matumizi maalumu. Shirika la Urithi kwa Kila Mtu linaona wazo hilo kuwa lenye tija na linalowezekana kifedha. Kwa mujibu wa mahesabu yao, 5% ya urithi wa kila mwaka nchini Ujerumani inatosha kugharimia mpango huo.
Alikuwa ni Daniel Gakuba huyo msikilizaji, na ripoti hiyo ambayo baadaye hapo itatupeleka kwenye mjadala wetu wa siku. Tutaangalia kwa kina kupata maoni tofauti kutoka kwa Abdu Mtulia ambaye aliwahi kuishi iliyokuwa Mashariki na Dr. Harrison Mwilima ambaye yupo Berlin, na mjadala huo utakuwa hapo baadaye. Lakini hivi sasa tuelekee huko nchini Tanzania ambako kampeni za uchaguzi mkuu wa Tanzania unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu zinazidi kupamba moto, si tu kupitia mikutano ya hadhara bali pia kwenye mitandao ya kijamii. Huko ndiko wagombea na wananchi wanakoelekeza hoja zao, kutoa maoni na kujadili mustakabali wa taifa kwa sauti za wazi zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Je, kwa taifa hilo la Afrika Mashariki lenye watumiaji wa mitandao zaidi ya milioni 20, maamuzi ya Oktoba 29 yanaweza kufanyika mitandaoni? Florence Majani ametuandalia ripoti hii ya uchambuzi.
Mwaka 2006 wakati Jack Dorsey alipobuni mtandao wa kijamii wa Twitter, sasa X, alidhani utatumika kutuma taarifa fupi tu kati ya marafiki, lakini leo hii mtandao wa X umekuwa ndicho chanzo cha vuguvugu za kisiasa ulimwenguni. Hayo yanadhihirishwa wakati Tanzania ikielekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani hapo Oktoba 29, ambapo hoja, maoni, ahadi na maswali katika kipindi hiki cha kampeni vyote vinawekwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwamo X, TikTok, Snapchat, Instagram, Facebook na Telegram. Vuguvugu hili la kisiasa kuhamia katika mitandao ya kijamii limechagiza hoja iwapo mitandao hiyo inaweza kuhamasisha, kuchagiza mabadiliko na kupelekea maamuzi ya kisiasa katika uchaguzi mkuu. DW imezungumza na Kevin Masai, mtaalamu wa masuala ya kidijitali kutoka nchini Tanzania, ambaye anafafanua jinsi mitandao hiyo inavyoweza kubadili upepo wa uchaguzi mkuu ujao.
Kwamba wewe kama uko Instagram unahamasisha kule, labda inakuwa tu ni picha. Walio YouTube wenyewe wanahamasishwa kwa video, walio Twitter wenyewe watahamasishwa labda kwa spaces ambazo watu wanaongea, labda na zile tweets, wingi wa tweets kadri mtu anavyozitweet na kuzifanya kama thread. Ukija TikTok na yenyewe uwe live, labda uhamasishaji wa live, kwa sababu TikTok live ndio imeshamiri. Kwa uhamasishaji wa kusema kwamba tutaenda moja kwa moja unategemea na hizo tofauti na utumiaji wa platform zetu.
Ripoti ya mwaka 2020 ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaeleza kuwa wapo watumiaji wa intaneti milioni 29 hapa Tanzania. DW imezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Tanzania, Profesa Wetengere Kitojo, ambaye ameeleza jinsi majukwaa ya kidijitali yalivyogeuka vipaza sauti vya wananchi wanaotaka haki, demokrasia na usawa.
Unafahamu pia kwenye mitandao watu wanaweza pia wakajificha kulingana na hali ya sasa hivi, watu wanaweza wakajificha kidogo kwenye mitandao, kuongelea zaidi kwenye mitandao kwa njia ya kutojulikana.
Wananchi na watumiaji wa mitandao ya kijamii hapa Tanzania wanasema mitandao ya kijamii imekuwa ikiwasaidia zaidi katika kupata elimu na kujua kinachoendelea Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu ujao. William Kasembe anaeleza.
Kuna vitu vingine vyombo vya habari mainstream media kama wanavyoita wenyewe wazungu inasita kuyasema mambo yake, lakini wakienda kwenye mitandao ya kijamii na kuyasoma wanayachanganua watu hawa. Inawezekana isisaidie kwenye uchaguzi huu, lakini kadiri chaguzi zinazokuja uelewa utakuwa mkubwa, watu watapata elimu.
Katika dakika hizi za lala salama kuelekea Oktoba 29, mitandao ya kijamii inazidi kushika nafasi kubwa katika mwelekeo wa mjadala wa kisiasa nchini Tanzania. Lakini bado swali kuu linasalia. Je, nguvu ya kura itaamuliwa majukwaani na mikutanoni, au sasa maamuzi ya Watanzania yatachochewa zaidi kwa maneno kama like, share na mijadala ya mitandaoni?
Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Kumbuka msikilizaji, DW pia inafuatilia uchaguzi wa huko Tanzania kuanzia kampeni hadi tarehe 29 ya mwezi Oktoba, pale ambapo watu watajitokeza kwenda kupiga kura kuchagua rais, wa bunge na madiwani, kuweza kuangalia hali ya kisiasa katika taifa hilo. Lakini hivi sasa Saumu Njama yuko studio pale, amesha kaa tayari, alikuweko mitandaoni. Saumu, kuna kipi kwenye mitandao ya kijamii?
Mengi yanahanikiza huko mitandaoni, lakini kuna video ambayo inasambaa sana, sio tu Instagram, lakini pia Facebook na YouTube. Video hii inasambaa ni ya wanafunzi wa shule ya chekechea ya Floral Avenue Elementary School, iko huko Florida, Marekani. Inaonyesha watoto kama 10, 12 hivi wadogo. Mmoja kati yao ni mwanafunzi mweusi ambaye alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Mwalimu anasikika akimuuliza kwamba unafikisha miaka mingapi? Akamwambia anafikisha miaka 6. Akawaambia wanafunzi wamsaidie kumwimbia huyu mtoto kumpatia happy birthday.
Happy birthday.
Sasa wanafunzi wakaimba happy birthday ya kawaida yenye kila mmoja tunajua ama wengi wetu tunajua, lakini kisha baada ya kumaliza wanafunzi kumwimbia, mwalimu akamuuliza tena huyu mtoto, nikuimbie tena kwa aina ya utani? Mtoto akatikisha kichwa akimwonyesha kwamba eh. Sasa katika kuimba kwake akasema kwamba nimekuona kwenye zoo ukiwa unafanana kama nyani ya, na una harufu kama ya nyani, alafu akacheka mwisho. Video hii imeibua mjadala mkubwa sana kuhusiana na swala la ubaguzi wa rangi kwa sababu mtoto ni mweusi na swala la nyani limetajwa hapo, basi hakuonyeshwa mwalimu, ni sauti tu inasikika.
Mjadala bila shaka. Na mwalimu ni mzungu.
Sasa wengi wamekuwa wakizungumzia, lakini wengine wanatofautiana kwenye maoni wakisema kwamba hata huyo mwalimu hamumsikizi lafudhi yake, sio ati ni ya mzungu, yeye pia kuna uwezekano ni Mwafrika ama ni mgeni tu, si raia ama si mzungu moja kwa moja.
Lakini wakati mwingine vile vile mtu